Pole shangazi, pole, usilie.
Yaani kunywa sumu kisa mapenzi? Jitu zima Uache familia yako kisa mapenzi?
Mimi naitwa Jacob, nina miaka 26. Ofisi ambayo nafanyia kazi ina changamoto moja. Mimi ndo mwanaume peke yangu kijana. Wapo wengine wengi, lakini wote ni watu wazima yani. Kuna wanawake wengi zaidi kuliko wanaume, ila wanawake hao karibia wote wameolewa. Kila asubuhi nikiingia ofisini inachukua kama dakika 10 kusalimia watu, yaani shikamoni nyingi. Kwa muonekano wangu kila mmoja ananichukulia kama mdogo wake, lakini kadri miezi ilivyosogea niligundua kuna dhoruba nzito ya drama za kimapenzi pale. Drama ilianza rasmi bosi wetu mkuu kuhamishwa na mimi kukaimishwa nafasi ya usimamizi wa idara. Wengine wakaanza kuniletea zawadi na nilikuwa naitwa majina matamu. Wengine waliniita handsome wa ofisi na wengine wakaniita daktari wa kompyuta. Sasa wanawake wote walikuwa wanaripoti kwangu. Hapo ndo siri nzito za ndoa zao zilipoanza kuvuja. Wa kwanza alikuwa Madam Bite. Bite alikuwa na miaka kama 40, ni muhasibu mkuu pale na ana ndoa yake ya miaka karibia 15. Bite ni mwanamke ambaye amekamilika, mrembo mweusi mwenye umbo la kuvutia sana. Ukimwona huwezi kuamini kama ana miaka 40 kwa sababu mwili wake yani kipotable. Basi niliona mabadiliko makubwa sana kwenye macho yake. Kila akinitazama niliona kuna kitu ambacho kipo ndani yake. Siku moja ilikuwa Ijumaa, majira ya saa 10 jioni. Ofisi ilikuwa ishaanza kupungua watu. Wafanyakazi wengine walikuwa wameshaondoka, nilikuwa nimebaki mimi na watu wengine wachache tu. Ghafla mlango wa ofisi yangu ulifunguliwa. Alikuwa ni Madam Bite. Alisogea hadi mbele ya meza yangu, akaweka faili la mahesabu, kisha akasema, msimamizi wetu mpya, mbona unajichosha sana? Kazi haziishi kijana wangu. Jamani, huyu madam anasifika sana kwa ukali, yaani watu wote wanamwogopa, lakini jinsi alivyoongea hapo ni tofauti kabisa na ile sauti yake kali anapokuwa mbele ya watu wengine. Nikamwambia ndo namalizia hapa madam, nataka wikendi hii nipate muda mzuri sana wa kupumzika. Nilimjibu huku nikijaribu kuweka macho yangu kwenye kompyuta, ingawa moyo ulianza kudunda kwa sababu huyu madam hachekagi, yani hachekagi na wowote. Sasa kwa jinsi alivyoongea hapo, yani sikutegemea kumwona madam akiwa mpole vile. Akasema, unaonaje tukapumzika pamoja? Nilishtuka. Alivyoona nimeshtuka akajifanya kuzuga, yaani kama vile alikuwa anatania. Akaendelea kusema, kupumzika peke yako kijana mdogo kama wewe wakati una sura nzuri hivi, huo ni uchoyo Jacob. Unajua mimi mume wangu kesho anasafiri kwenda mkoani Tanga kufuata mzigo. Yaani aliongea kama vile nimemuuliza. Moyoni nikasema sasa mimi ananihusu nini jamani? Mambo ya mume wako kusafiri mimi ananihusu nini? Akasema pia harudi mpaka Jumanne. Nilipata maswali mengi sana. Kabla sijamjibu, mlinzi alikuja kumuita. Kuna mtu alikuwa anamuhitaji huko nje. Basi aliniacha na maswali. Unajua kitu ambacho hukutegemea, yaani sikutegemea kabisa madam kuongea maneno kama yale. Haisesi kumaliza hata nilichokuwa nafanya. Nikajiandaa chap, nikatoka getini.
Pale nikakutana na mlinzi. Yule mlinzi alikuwa ana tabia ya umbea, yaani umbea wa wazi kabisa, akiona kitu hivi haelewi elewi lazima aulize, japo huwa tunataniana sana wakati mwingine. Akaanza kama utani, Jacobo, Bita alikuwa anakuambia nini? Mbona nimemkuta kwenye pozi la hatari ha? Alafu nilivyokuja kama nimemkata hivi, nikamwambia ni mambo ya kikazi tu. Ah, we sio kweli boss, kuna kitu. Mi nikaamua kumpotezea, nikaondoka zangu. Mimi nimepanga apartment, naishi na mdogo wangu wa kike anaitwa Jasmine. Yeye yupo hapa kwa ajili ya chuo, yani anaishi kwangu ili awe karibu na chuo. Ni mtoto wa shangazi yangu huyu. Nilivyofika tu nikaweka simu yangu chaji na mimi nikaa nimekaa pale naangalia movie. Kuna movie huwa naifuatilia. Sasa nikawa nimepitiwa na usingizi, sinajua kuchoka. Basi madam akanipigia. Kwa kuwa nilikuwa nimelala pale, mdogo wangu akaniamsha, kaka kaka, simu yako inaita. Nikamwambia angalia nani anapiga. Akasema ni Madam B. Nikamwambia ah, achana nayo. Ikaita mpaka ikakata. Akapiga tena zaidi ya mara tatu, sikupokea. Jasmine akaanza kuuliza, kwani ni nani? Huyo ni mfanyakazi mwenzangu, ni mtu mzima sana, lakini leo amenifanya ni mdharau kabisa. Akauliza kwa nini? Ananiambia oh, naomba kesho tupumzike wote, sijui ni weekend, mara mume wangu kasafiri. Yaani mke wa mtu maneno anayoongea nimemvunjia heshima kabisa. Jasmine akasema huyo kaa naye mbali, usikute anataka kufanya kipoozeo chake huyo, kulipiza kisasi kwa mume wake. Siku ukifumwa umeisha, mpotezee nakwambia. Nikamwambia hilo nalijua, ndio maana sikupokea hiyo simu. Baada ya dakika kadhaa Jesse akasema, lakini kaka, wewe hujawahi hata kunitambulisha wifi yangu au hata kumleta tu hapa nyumbani, sijawahi kukuona kabisa. Nikamwambia siku nikipata wa kumleta basi nitamleta na nitakutambulisha utamuona. Akasema haya. Basi usiku nikiwa chumbani kwangu, madam alinipigia tena. Nikasema acha nipokee tu nimsikie anataka kusema nini. Nilikumbuka ushauri wa Jasmine kwamba kaa mbali na huyo mtu, lakini nikajisemea hapana, nikizidi kumkwepa itaniletea dharau au kufanya maisha yangu yawe magumu pale kazini. Nikasema acha nipokee tu nione anataka kusema nini. Basi nilivyopokea akasema, habari za usiku Jacob, nilifikiri utazidi kunikwepa kama ulivyofanya mchana. Nikamwambia samahani madam, nilikuwa na majukumu mengi sana leo. Akasema okay, unajua nini, unaninyima amani ya nafsi kijana wangu, naomba unielewe. Mimi sihitaji pesa yako, nahitaji tu muda wako na uwepo wako. Wewe ni mtu mzima jamani Jacob, nielewe basi. Lakini madam, wewe ni mke wa mtu na una heshima kubwa sana pale ofisini. Mumeo akijua nafikiri itakuwaje? Jacob, mume wangu anajuaje? Haya, hapa tunaongea, anajuaje? Au utamwambia? Ni nani atakayemwambia? Najua mimi ni mtu mzima kwako, lakini mapenzi hayaangalii umri. Unajua naweza kukufanya uwe mwanaume mwenye furaha sana na hautajutia, nakwambia. Sasa nikiwa naendelea kuzungumza na madam pale, nikaona kivuli cha mtu mlangoni, maana mlango sikuwa nimeufunga wote.
Nikaita Jasmine. Nilihisi tu ni yeye kwa sababu ndani tunaishi wawili tu. Akaitika be kaka. Nikamuuliza vipi? Ah, samahani kaka, nilikuwa na maongezi na wewe. Usiku huu? Ndiyo. Nilishtuka. Nikahisi labda kuna tatizo. Ikabidi nimwombe madam, nitakupigia baadaye, kuna dharura kidogo. Nikakata simu. Nikamfuata pale mlangoni. Nikamuuliza kimekukuta nini Jasmine? Eti oh, sorry kaka, leo nimekosa usingizi kabisa, naomba nije kupiga stori kwako. Nikamuuliza tangia lini? Eh? Tangia lini Jasmine ukaja kupiga stori chumbani kwangu? Umeshaingiwa na mdudu washa wewe eh? Akabaki kimya. Anajiumauma tu. Nikamwambia mwisho leo hiyo tabia. Nenda kalale. Jamani, nilishangaa sana. Sikutegemea huyu dogo awaze ujinga wa namna hii. Akaondoka akaenda chumbani kwake akiwa na aibu tele. Jamani, binamu yangu anataka kuniletea michezo ya hatari. Huyu dogo anataka kunitafutia balaa gani? Basi sijakaa sawa, madamu akapiga tena. Sikupokea. Akatuma ujumbe WhatsApp. Jacob, dharura gani hii usiku huu? Natumai uko salama. Sikumjibu wala nini. Niliamua nizime simu kabisa nikalala zangu. Sasa unajua ile hali ya mtu akisha kuhamisha kihisia eh? Yaani akili tayari imeshahamia upande wa pili. Kuna kale karoho kakishetani kananiambia au nile tu tunda kwa Jasmine. Leo tu sitarudia tena. Halafu mdogo wangu ni msichana ambaye anajipenda. Yaani ana mwili fulani. Acheni tu. Haya ni majaribu. Uzuri nikaishinda nafsi. Basi asubuhi ilikuwa Jumapili, Jasmine aliandaa chai ila alikuwa bado na ile aibu. Nikamwambia Jasmine, mimi ni kaka yako na nipo hapa kukulinda usome ufike mbali. Sitaki tena mambo ya ajabu yajirudie ndani ya nyumba hii. Akatikisa kichwa tu ishara kwamba sawa kaka. Akasema pia samahani, sitarudia tena. Tukanywa chai tukaenda kanisani. Basi Jumatatu kama kawaida nikaingia ofisini asubuhi kabisa na mapema. Nikakutana na mlinzi. Akanisogelea na kuniambia leo Madam Bite amewahi sana na anaonekana na hasira huyo, kuwa makini. Nikajisemea ah, sasa hasira zake mimi zinanihusu nini? Nikaitikia tu kwa kichwa nikapita zangu. Ni kawaida huwa ananiambia hivyo, ila kwa sasa simuogopi, yani ameshajishusha kwangu. Nikiwa ndo kwanza nimekaa tu, yani ile nawasha tu kompyuta yangu, mara mlango unafunguliwa. Hakuwa mwingine bali ni Madam Bite. Huyu mama alijua kunishangaza jamani, yaani kila kitu kwake anataka iwe ya amri. Alijiona tayari amekuwa ndani ya huba na mimi, na wivu kaanzapo. Eti alisikia yale maongezi yangu jana na Jasi, ndio maana ile Jumapili ambayo ndio jana hakunitafuta alinuna. Jamani.
Je, unajua nini kitaendelea kwenye simulizi hii? Basi naomba like, comment, subscribe my channel ili uwe wa kwanza kupata mwendelezo.